Siku mlokuja Mbopo ulikuwepo?
Ulipokuja wewe
Eh. Tarehe ngapi? Tarehe 19 Januari nimekuja Mbopo. Ulikuwepo?
sijui na sijasikia kama ulikuja Mbopo.
Nimekuja bwana. Hiyo tikia YouTube andika hapo Jerry Silaa Mbopo aje BBC utaikuta.
YouTube ile imesema ulikuwa kwanza alikuita katibu nani, katibu mwenezi taifa, akakupa dakika 10, ukasema nipe dakika 20.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulipoomba dakika 20 ukaja.
Ndio.
Baada ya muda tukakuona kwenye YouTube unaomba
Ndio. Ndio.
kwamba kuna mtu anaitwa diwani anajifanya ndio mmiliki, ndio hivi, ndio vile, ndio awakilishwe kwa mkuu wa wilaya.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini pia ukasema mgogoro huu umeutatua. Wakati sisi sasa ambao ndio tulio na kwenye YouTube, kwenye YouTube sio Mbopo, kwenye YouTube
Kumbe uliniona. Kumbe uliniona Mbopo. Eh. Ah, lakini nikiwa wapi? Nilisemea nikiwa wapi?
wewe maneno yako ulikuwa mabwe, eh? Ile YouTube inasemaje? Wakati sisi sasa tulio na mgogoro hatukupata taarifa ya kwamba unakuja. Hii hapa, hii hapa.
Hapa sasa ni wapi?
Hatujui ni wapi.
Ah.
Hatujui ni wapi.
Nilikuja Mbopo, nilisemea maneno nikiwa Mbopo. Wewe ndo diwani?
Eh?
Wewe ndo diwani?
Mimi sio diwani.
Ah.
Mimi sio diwani, huyu hapa.
Ah, sio diwani wa kuchaguliwa, kwa mtu anaitwa diwani kule namtafuta.
Mimi sio diwani, nimekwambia naitwa Debenge. Mimi sio diwani.
Wewe unamjua diwani? Ndio.
Huyu anatoka
Ndio huyu.
Hapana.
Eh.
Huyo mwenzake na diwani.
Mwenzake na diwani wako pamoja?
Yaani mheshimiwa waziri hapo, samahani nisaidie kidogo.
Eh. Ndio.
Huyu mzee ndo amekwamisha mgogoro wa DDC ukachelewa sana.
Ndio.
Alikuja na madokumenti karibia faili kubwa hivi, akumrubuni mbunge.
Ndio.
Baadaye tulipoanza kuchambua kwa kina, ndo tukaja tukabaini ile eneo ni la DDC.
Ndio.
Mbunge akabaki upande wa wananchi kuwatetea angalau walipe kiasi kidogo kulingana na maisha yao wanaoishi pale.
Ndio.
Mchakato ukaanza, tukaenda na mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa tukatangaza bei ya kwanza. Huyu hapa akaanzisha kundi jingine kuleta viongozi wa upinzani.
Ndio.
Tukaenda pale mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na mbunge kutangaza bei rasmi ambayo ni shilingi square mita moja shilingi 3,000.
Ndio. Ndio.
Na mgogoro pale ulishagaisha, utambuzi ushafanyika, wananchi walikuwa wanasubiria kupewa account number kuweza kulipa.
Ndio. Kwanza kulipa, ndio.
Na huyu yuko peke yake na pamoja na diwani wa Mchongo.
Ndio.
Kwa diwani wa Mchongo huyu ameenda tena ndani ya DDC mule kwenda kuuza eneo na amekatwa mapanga.
Anauza, ndio.
Nadhani nahisi amelazwa huyo diwani wa Mchongo huyo. Kwa hiyo huyu hapa ndo alisimama upande wa kule kudanganya. Alipoona mbunge amesimama kwenye upande wa wananchi na serikali, huyu akampeleka Tundu Lissu, ambayo baada ya mgogoro tushatamaliza na tumeshatangaza bei, kamishina tulienda pale alikuwepo, wote wizara ilihamia pale na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya alikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo anachokizungumza ni kama kurudisha reverse mgogoro uanze upya, na yuko peke yake. Kama unataka uone hapa ni aibu, mwambie alete ambao wenzake ambao wameorodhesha 200 na kitu hapo. Hamna hata mmoja atakaye kuja hapa. Yuko peke yake, ni fundi wa kununua mashamba, kununua kesi za mashamba na kusimamia mahakamani. Mwanasheria au kutelebea. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, naomba na mimi niseme. Naomba na mimi niseme. Alichokisema katibu wa mbunge ameongopa. Lakini pia na wale wasiseme uongo.
Kwa nenda. Sasa ukweli tutakuja hapa, hoja mezani ni hii.
Ehe, hapo sawa.
Hoja mezani ni hii. Kwa hiyo wewe kesho na mwenzako Bwana Shafii mje na ule muhtasari uliochagua na watu waliowachagua na barua mkairekebishe, muandike saini inahusu wale watu.
Safi kabisa. Ndio.